Jamani, jamani, naomba hii mada ya watoto wa kiume irudiwe. Watoto wa kiume mrudiwe. Haiwezekani mtoto wa kiume siku mbili tu, ya tatu unaanza kunielezea matatizo yako. Sijui baby, unajua sina kodi ya nyumba, sijui baby bili ya umeme, sijui mfanye. Sasa kama mimi mtoto wa kike ni kuhangaikia wewe mtoto wa kiume, mimi matatizo yangu anisaidie nani? Eh? Jamani, naomba hili swala la watoto wa kiume lirudiwe. Yaani lirudiwe upya. Hii sasa hivi si sawa. Haiwezekani kabisa jamani. Mimi ni pambo la nyumba, natakiwa nihudumiwe, natakiwa nigharamikiwe. Sasa mtoto wa kiume unakuja kwangu unaanza kuleta tena zile oh, sijui baby, sijui nini na nini. Ah, hili swala si sawa. Si sawa jamani. Ah. Si sawa kabisa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, najua ni neno ambalo utakuwa umekutana nalo sana kitaani na pengine kuna tafsiri ambayo wewe huwa unaifahamu kuhusu mtu ambaye anaitwa Shankupe. Of course ni mwanamke, lakini je, ni mwanamke wa aina gani? Mbele ya kamera nipo na Nick Nyashi, moja kati ya mtu ambaye anakwenda kutupa definition halisi ya neno Shankupe lipo vipi, na leo utakwenda kulifahamu na mengi ambayo nitazungumza naye ambaye yanamhusu yeye. Nick Nyashi, tutakwenda kupiga story. Karibu sana ukaweza kufahamu kile ambacho nitazungumza naye Nick Nyashi, alafu na imani utaenjoy sana. Mimi naitwa Isco Mswazi, karibu sana ukaweze kuenjoy zile chocho za Jicho la Uswazi. Nick, uko poa?
Ya, niko poa kabisa.
Mungu anasaidia. Niliona kwa mara ya kwanza, nadhani alinitumia meneja Kandolo, kona Shankupe. Hii Shankupe Shankupe ni neno ambalo nalifahamu, lakini kila mtu ana namna ambavyo analifahamu. Shankupe ni mtu wa aina gani?
Shankupe ni mtu fulani hivi ambaye haeleweki eleweki, yani mambo yake kwanza makubwa makubwa hivi. Yani Shankupe ni mtu mbea mbea, alafu hapo kwanza ni sio mwanamke tu, hata kuna wanaume pia mashankupe, hujajua tu, ila wapo wanaume mashankupe wenye zile tabia fulani fulani hivi, nadhani watu washaelewa nini na maana.
Ni mwanamke lakini Shankupe hata tabia tuambie sasa, pengine hawaelewi hizo tabia.
Shankupe kwanza ni mtu ambaye anadandia dandia mambo ya watu, ni mtu fulani ambaye haeleweki. Tukija kumzungumzia Shankupe mwanamke, yani ni mwanamke fulani hivi ambaye ana mambo mengi, yani ambayo hayaelezeki kiujumla yani. Hiyo ndo maana halisi ya mtu Shankupe. Yani Shankupe ni mtu fulani ana mambo mengi alafu ya kishangingi shangingi hivi.
Wapo wanaume mashangingi.
Wapo. We, unakuta mtoto wa kiume anakuambia muda wote akiongea kidole kaeka hapa. Sijui unanielewa. Sasa huyo ni nani kama sio Shankupe? Yeah, Shankupe ndo maana halisi ya wimbo wangu Shankupe, na umewazungumzia zaidi hao mashankupe. Yeah.
Nyimbo yako ni aina ya mziki wa Singeli. Mziki wa Singeli una wasanii wachache sana kwa ujumla, lakini na wasanii wachache zaidi wa kike. Umeona hiyo fursa huko ukaamua kufanya mziki huo, au kwa nini yani umeamua kufanya mziki wa Singeli?
Sababu za kuamua kufanya mziki wa Singeli kama ambavyo umesema kwamba wasanii wa kike tupo wachache, na hasa kwenye mziki wa Singeli wasanii wa kike ndo wapo wachache zaidi. Kwa hiyo na mimi nikaona kabisa katikati ya huu mziki wa Singeli kuna gap fulani hivi ambalo lina miss. Na kila nilivyokuwa nikijitafuta naona kabisa mbona naweza kukava hichi kitu ambacho kimemiss hapa. Ndio maana nikaamua kabisa kuingia rasmi kwenye mziki wa Singeli. Kwa hiyo niko fiti kabisa na naamini nipo yani kwa ajili ya kuziba kile ambacho kilikuwa kimepungua kwenye mziki wa Singeli. Na hatimaye wenyewe watanipa crown ya Queen of Singeli. Ala. Walete, walete, mimi ndo queen yake.
Mziki mzima wa Singeli, lakini pia mziki mzima wa Bongo Flava, ukiwa kama mtu ambaye una ikimbilia hiyo safari, unauonaje kwa ujumla? Tuanzie kwenye mziki wa Singeli.
Nauona mbali kwa sababu waliotangulia tayari wameshatutengenezea njia za sisi wengine kufika. Kwa hiyo pale ambapo hawajafika sisi tunatakiwa tufike. Kwa hiyo mziki wa Singeli kupitia mimi pia nauona mbali sana. Ya, kwa hiyo mziki si Singeli tu, kiujumla ni mziki wa Tanzania na uona mbali, na sasa hivi tumeanza kwenda duniani huko kuna mabiti manini kama hivyo yani. Kwa hiyo naona kabisa mziki wa Tanzania sasa hivi tunakwenda mbali, na mimi nipo katika kinyang'anyiro hiki cha kuhakikisha pia mziki wa Singeli hasa katika sekta ya watoto wa kike na ufikisha mbali, na niko vizuri, nimejipanga.
Yeah.
Panga sana.
Kabisa, kabisa.
Umezungumzia swala la BET hapo. Kwa mwaka 2021 bwana, tuna mwakilishi kutoka Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Kuwepo kwenye category ya BET Diamond kumefanya kuwe na maswali mengi sana, watu wakizungumzia kuhusu wasanii kusapotiana, wasanii kutosapotiana, na kila mtu akiwa na lake ambalo anazungumza. Kuna watu ambao wanamuunga mkono Diamond kuwepo kule kwenye nafasi ya kinyang'anyiro cha BET, lakini kuna ambao kama hawakubali ile nafasi ambayo amepata. Nadhani unakutana hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa kama msanii ambaye upo kwenye huu muziki ambao unamwona msanii mwenzako amepata nafasi fulani, lakini kuna wanaokubali nafasi aliyoipata, lakini kuna wanaompinga pia. Hii kwako unaichukuliaje na inakupa funzo gani?
Nikiwa kama msanii kuna kitu najifunza na kuna kitu ambacho nakiona ni cha tofauti. Nilitegemea kwamba Watanzania kwa ujumla na watu wote tungeshirikiana kwa pamoja kumpa support huyo mwenzetu ambaye ndo yupo tayari kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri ya sisi Watanzania kuonyesha uzalendo ili ile tuzo ije nyumbani kwetu. Ikija, yani ikishakuja, yani akishaipata anayeshindania, ina maana ile tuzo moja kwa moja inaonekana imekuja wapi? Tanzania. Kwa hiyo mziki wetu wa Tanzania utakuwa na sivyo kama hivyo ambavyo watu wengine wanazungumzia, sijui wanapiga kura Burna Boy, sijui nini na nini. No, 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 no. Inatakiwa kwanza tusifie cha kwetu. Sifia kwanza cha kwako cha nyumbani. Baada ya hapo ndo utoke kuhitaji na vitu vingine. Umeona? Ila cha kwanza sasa hivi yani ningetamani kuona kwamba Watanzania tuna support vile vya kwetu. Kama ambavyo mimi nimeona kabisa mziki wa Singeli una gap fulani, unatakiwa ufike sehemu fulani. Kwa hiyo hata kwenye tuzo hizi na nini inatakiwa siku moja pia tuje kuona labda ni Kinyashi naye anagombania tuzo ya BET. Kwa hiyo Watanzania ina maana hawatoniunga mkono. Inabidi waniunge mkono ili Tanzania yetu tufike mbali zaidi. Kwa hiyo nadhani hata hao ambao wanaipinga vita, ila ndani ya mioyo yao wanamkubali, wanakubali hichi kitu ambacho kipo. Kwa hiyo tushirikiane tu, tumpigie kura, heshima irudi nyumbani. Yeah.
Hata hao ambao wanapata kwenye mioyo yao wanakubali. Unahisi kwa nini kwamba ili nastahili kila mtu akubali nafasi ambayo yupo Diamond?
Bro ameonyesha nguvu kubwa sana kwenye mziki. Na Tanzania sasa hivi tumekuwa tunajulikana nchi nyingi sana. Tunaona mpaka Ivory Coast yuko wapi. Kuna siku nishawahi kuona clip ya msanii mmoja wa Singeli, nafikiri ni Meja Kunta, msanii wa Marekani huko anacheza. Kuna siku nisha kumuona nani, Don Jazzy akicheza nyimbo ya Snura Chura. Umeona? Kwa hiyo hii ni dhahiri kwamba mziki wetu unakuwa. Sasa mziki wetu unakuwa na unakuwa vipi? Ina maana hizo tuzo ambazo zipo huko nje tunazihitaji zije nyumbani. Zikija nyumbani, hiyo ni dhahiri moja kwa moja tunaonyesha kwamba ni kiasi gani mziki wetu unakuwa. Na ikiwa na mimi nikiwa kama msanii nahitaji kukuza mziki wetu wa Tanzania, nahitaji kuona kabisa kwamba Watanzania kwa pamoja wote tunashirikiana ili kugombania kile kitu ambacho tunatakiwa kugombania ile tuzo ili iweze kurudi nyumbani kwetu na tuonyeshe heshima ya mziki wetu wa Tanzania. Tanzania tunaweza sana. Bila sijui utimu sijui nini, tukiamua kuweka nguvu ya pamoja tuukuze mziki wetu wa Tanzania, tunaweza sana.
Safari za maisha ya muziki, watoto wa kike wanasema moja kati ya kikwazo ambacho kinawakwamishaga ni stori za kuwa kila anapoenda, akienda radio ili ngoma yake ichezwe, DJ kidogo anataka mahusiano kwanza yaanze, ukienda studio inakuwa hivi. Hiki kitu umekutana nacho?
Kweli hivi vitu vipo, lakini inategemea wewe mwenyewe unamapproach vipi huyo mtu. Yani kuanzia unapoanza unamapproach vipi producer ili ufanye naye kazi, unamapproach vipi director ili aweze kushoot video yako, na unamapproach vipi presenter ili aweze kuizungumzia kazi yako, pamoja na DJ pia ili aweze kuipiga kazi yako. Hii yote inategemea na wewe mwenyewe msanii umejiapproach vipi. Kwa hiyo haya mambo kweli yapo, ni kawaida, lakini ni vile tu wewe mwenyewe umejipanga pangaje hivyo yani. Ila mimi binafsi sio shida hiyo, nimejipanga, niko vizuri. Si kawaida ni hivyo, unajua tu kucheza navyo mjini hapa, si unajua?
Sawa, turudi kwenye maisha ya kawaida, pia tutarudi kwenye muziki wetu. Umeoa? Umeolewa?
Bado sijaolewa.
Hujaolewa.
Bado.
Hisi kwa nini mpaka sasa hivi hujaweza
Nafikiri tu muda sahihi bado haujatimia. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo bado, na nafikiri pia muda bado, ila muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
kuwa na mahusiano?
No comment, tuliache kama lilivyo.
Tuliache.
Hilo tuliache kama lilivyo.
Nasikia wanawake wanasemaga siku hizi piskali hazitakagi mahusiano, bora ziende kudakia dakia. Ni kweli?
Hapana, hapana, hapana. Mimi mfanya kazi kwanza, mfanya biashara na mishe nyingi, sio lazima nidakie dakie. Isipokuwa tu kwenye mahusiano naona kama tuweke kapuni kidogo, maybe huko baadaye baadaye ndo tutazungumza. Sasa hizi tuongee kuhusu Shankupe.
Mahusiano ya kimapenzi hapo hapo, nadhani kuna aina ya mahusiano ambayo umekutana nayo na ukayasoma. Mtoto wa kiume ni mtu aina gani kwenye mahusiano? Unawachukuliaje wanaume wewe kwenye mahusiano, hususan wanaume wa sasa hivi, vijana sisi wa miaka fulani fulani hivi, 30 kuja chini, 33 kuja chini?
Kwanza vijana wengi sasa hivi wanapenda, sijui umenielewa, kamseleleko fulani hivi. Yes, so kwa upande
Wanawake vipi?
mtanisamee jamani. Watoto wa kiume sasa hivi walio wengi sasa hivi vijana wa umri wetu wenyewe pia wanapenda mseleleko.
Watakusamehe.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sijayapa nafasi sana mahusiano kuliko vitu ambavyo navifanya nikizungumzia mziki, biashara zangu kiujumla hivyo. Kwa hiyo sina comment nyingi sana kuhusiana na watoto wa kiume sasa hivi, isipokuwa tu naona mapicha picha bado.
Sasa kwa uliouona umeuonaje? Kwa sababu umewaona kwamba
Yanatokea. We, sitaki kutaja watu.
simtaje mtu, lakini tuambie tu kwamba wako hivi hivi hivi.
Unakuta mtoto wa kiume anahitaji pia msaada kutoka kwa mtoto wa kike. Umeona? Alafu kwa mtoto wa kike pia naye unakuta anapata msaada kutoka kwa dadi fulani hivi. Si umeona? Kwa hiyo kidogo mahusiano yako
Lakini ni vizuri mshirikiane, msaidiane.
hapana. Sasa unashirikiana vipi? Wewe unataka ushirikiane yani tuchanganye changanye pale tusheshe? Hapana. Hapana.
Sawa bwana, tuko na Shankupe, ni mziki wako wa Singeli. Uko na plani ya kufanya aina nyingine ya mziki au utaendelea kufanya mziki wa Singeli?
Mimi ni msanii, nafanya aina yoyote ya mziki. Yaani nakuhakikishia kabisa kwa wanaonijua mimi wanajua kwamba ni msanii ambaye nafanya aina ngapi za mziki. Kwa mimi ni msanii nafanya aina yoyote ya mziki. Isipokuwa kwa sasa nimeamua kusimama kwenye singeli ili kuifanya singeli pia izidi kufika sehemu fulani kutokana na hawa wasanii wengine wa kike ambao tayari wameshatangulia, ukiachana na dada yetu ambao tayari yeye alishafika somewhere, ametusafishia njia ya sisi wengine kufika sehemu kubwa zaidi ambayo yeye amefika. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme moja kwa moja nimeelekea kuhakikisha kwamba naitoa singeli sehemu fulani kuipeleka sehemu fulani, yani kufanya mziki wa singeli ujulikane zaidi ya hapo ulipofikia. Yeah.
Sawa, nimepitia akaunti zako za mitandao ya kijamii nikaona kazi zako za mziki ni chache sana. Yule shabiki ambaye Shankupe ameiona au leo ndo ataenda pale ataicheki ataiona, anatamani aendelee kufahamu vitu vingi kutoka kwako kwenye safari yako ya mziki kwenye social media, ambaye anakutazama sasa hivi Nicky Nyash anaweza kukupataje kupitia mitandao ya kijamii?
Jinsi ya kunipata kupitia mitandao ya kijamii, anaweza kunifollow Instagram kama official Nicky Nyash underscore, YouTube akiandika tu Nicky Nyash Shankupe, nyimbo inakuja pale, na kila sehemu unapatikana kama Nicky Nyash, Nicky Nyash everywhere. Ila Instagram ni official Nicky Nyash underscore, YouTube Nicky Nyash, na platform zote napatikana kama Nicky Nyash. Yes.
Sawa, hizo ndo njia rahisi za kuweza kumsogelea Nicky Nyash na kuona kile ambacho kinaendelea kwenye safari yako ya muziki. Shankupe, sasa ndio hiyo tuko hiyo. Tutachukua muda gani sasa kwa wewe?
Hamna muda mrefu, sasa hivi ni mwendo wa back to back, back to back. Yani hapa tu ninavyowaambia kuna bonge moja la ngoma kali zaidi ya Shankupe. Alafu kitu kingine ambacho ninajisifu, kila ninavyozidi kurekodi ngoma na rekodi zaidi ya iliyopita. Kwa hiyo wategemee kuona vitu vizuri, vitu konki, vitu heavy. Sio, unanielewa Watanzania? Naomba sana support, yani sijui hata niongee nini jamani.
Kazi tu wenyewe watakupokea.
Ni mwendo wa kazi, back to back, kazi juu ya kazi. Yeah.
Sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru kwa time yako, tumezungumza mengi. Nimalize na hili. Napenda sana kuuliza ili nikiwa namalizaga interview, nyimbo yote ya msanii aidha Bongo Flava au Singeli ambao ushawahi kuisikia, lakini mdundo wa hiyo nyimbo kama ukatamani kungepita sauti zako mule kwenye ile nyimbo, ni nyimbo gani moja rahisi kabisa ilikuwa ni hit?
Baby. Nyimbo inaitwa Baby, wimbo wa Country Boy.
Light kama ningepita, yani nilitamani mpaka kufanya nini?
Cover.
Kufanya cover, lakini ndo hivyo yani, ila ni beat fulani hivi, unyamwezi fulani hivi, sio unanielewa?
Na Country Boy mwenyewe kaitendea haki.
Walete kaua kiasi chake kaua, lakini mimi ningefanya ningeua zaidi.
Nick Nyash, mimi nakushukuru kwa time.
Asante sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.